Humo.
Mtafurahishwa humo. Mpe maiki. Unasikia kaka?
Kabisa.
Waislamu wanakwenda paradiso kwa raha zao, kwenda kunywa supu. Tena kule kuna raha ndugu yangu. Ushawahi kusikia pepo ya kule paradiso? Kuna kuku wa kuchoma, kuku wa si hao kuku mataira. Ukimchinja huyu waja mwingine hapo. Sio hawa. Hawa wana magonjwa kibawa. Tunakula tu, yani tunakula kujifurahisha, lakini hawa wanaitwa kuku taira. Ukimchinja huyu mwingine anakuja hapo hapo. Unamuondosha, unachinja huyo huyo aliyekuja, mwingine anajileta hapo hapo. Kuku mataira. Unaona bwana? Sio wale kuku wa Mungu, nyama za Mungu amezitayarisha za kuchoma, za kupakua, za kukaanga, za kufanyeje. Raha duniani. Tunakula, tuna raha. Tena kule Mungu anasema ukishakula umeshiba tu, unateua ile oh, ukiteua tumbo limerudi njaa. Hakuna kwenda chooni kule. Kwani kuna choo kule? Kule hamna choo kaka. Ati oh, hebu nifungulieni choo yenu kidogo. Hakuna. Kule unaambiwa ukiteua tumbo chakula kishapotea, unakula kingine. Ukiteua tena kuna matunda sio ya kawaida. Kule ndugu yangu raha, lakini ni raha ukifuata. Ukikataa kufuata ni wewe jikoni. Nayo sio unakwenda wewe unakaa jikoni kupika chips. Wewe ndio unakuwa chips. Waislamu takbir! Ama sio kweli bwana? Ni kweli ama sio kweli? Sawa kabisa. Umeelewa kaka?
Kabisa.
Uko na swali ndugu yangu?
Hapana.
Hauna. Yesu anasema hivi, uwe Muislamu. Anakutaka wewe uwe Muislamu, uende naye paradiso. Ama nataka nikuonyeshe? Hutaki kwenda paradiso wewe?
Nataka.
Unataka kwenda, unataka kwenda. Wewe unataka kwenda, misha kuona kabisa. Na ukitaka kwenda sasa kuna mambo lazima uyajue. Umenifahamu eh? Jambo la kwanza, mimi nimevaa nguo gani hapa?
Kanzu.
Hii nguo inaitwa nini?
Kanzu.
Huyu mwalimu kavaa, huyo kavaa, yule shehe kavaa, shehe mwingine huyu kavaa. Umeona eh? Kanzu. Mmeact movie ya Yesu Kristo. Alikuwa amevaa nini?
Kanzu.
Kanzu. Alafu mkaact hiyo hiyo movie mkamwonyesha mama yake Yesu. Mama yake Yesu alikuwa amevaa nini? Buibui. Kweli eh? Sasa nyinyi wanawake wenu hawavai buibui bwana. Wanavaa milongi na mini skirt. Mini, unajua maana mini skirt? Mini skirt ina maana mbili. Mini fupi, cut palipokatwa. Tena pamekatwa nyuma. Ni mfano wewe ndugu yangu umetengeneza hoteli, alafu unaweka, hawaijui hii hoteli ni mpya, unaweka kibao hapa, unaambia hoteli yangu iko kule, unatengeneza mshale kwenye kibao kile, unaandika mshale V cha cha, unaonyesha hoteli ile pale. Maana yake ukienda pale ndani uenda kushiba, si ni kweli eh? Kuna mini skirt watu wanavaa, wasichana wengine mpaka wamama siku hizi wanadunga mini skirt. Inna lillahi, mama mzima naye kavaa mini skirt. Hii ni kali sana, raha sana kwa ajili yenu, lakini ni moto. Ile mini sasa, ile mini skirt hiyo, skirt iliyokatwa hiyo, hapa pale imechorwa V hapa nyuma, ile V inakuonyesha ni kama vile kwa hoteli nakwambia wewe ukienda kule unaenda kushiba. Ile V inakuonyesha hapa, unaambiwa huko juu ndio uenda kushiba. Hatari kwa usalama. Mungu anasema wanawake wavae nguo nzuri za kujistiri. Sasa hii wanavaa masuruali. Kweli urongo? Kweli urongo kaka?
Kweli?
Wanavaa masuruali tena wanaenda kanisani. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu. Anavaa anakwenda kanisani. Sasa ndugu yangu, ghafla bin vu, mzigo ukawa unateremka. Mzigo wa mkojo. Mzigo wa mkojo unateremka kaka. Kama ni mwanamume atajificha ajifanye hapa anashikashika hii chuma, kumbe sio kushika chuma, kumbe anajisaidia. Kweli urongo?
Kweli.
Kwa sababu amevaa nini? Suruali.
Si ni kweli?
Kabisa.
Haya, huyo mwanamke kavaa suruali, ataanzaje kaka? Hiyo biashara itaendaje hapo? Maona habari hiyo? Mungu kakataa. Mtume mwenyewe kasema, Mtume Muhammad anasema laanatullahi amra'ata man yalbasu libsata rajula, amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Mwanamke akivaa mavazi ya kiume misuruali tu anapata laana kuanzia saa ile ile mpaka wakati ataitoa. Umepata hiyo?
Kabisa.
Wanawake mavaa masuruali kesha siku hizi wanazivaa sana. Hawajui anatembea na milaana ya Mungu tu. Ndio maana Mungu akileta mvua inaleta mvua mpaka sisi wenyewe tunagharikishwa. Mvua ikinyesha sio mvua ya mzuri, mvua ya mabalaa. Mungu akisema naleta jua, hilo jua linamulika mpaka wakati wa kulala joto bado liko usiku. Yaani ameleta jua mchana mpaka usiku, jua namna lilivyowaka mchana, usiku wenyewe jasho. Unashindwa kulala mpaka inabidi ununue feni ikupepee ndio umelala. Bila feni kaka, labda stima imepotea, kiama yako inasimamia hapo. Unaona habari hizo? Kaka, Yesu anasemaje sasa? Wewe hebu mpe huyo, sikize Yesu anasemaje. Yesu, wewe ukavaa kanzu, wewe wasemaje Yesu? 3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka inasema
Muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe.
ndio hii.
Sawa.
Akajibu akiwaambia,
Yesu akajibu akasema,
mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Hebu mpe. Yesu anasema mimi nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Moja.
Kumbe Yesu anakutaka wewe kuanzia leo uvae nini?
Kanzu.
Na ukivaa kanzu watu wakikuona watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anakutaka wewe uwe nani?
Muislamu.
Na kwa Muislamu maneno mangapi?
Mawili.
Mawili. Mawili tu. Unakwenda msikitini kama Yesu, ukifika pale unavua viatu kama manabii walivyofundisha. Alafu kitu kingine kibaya sasa. Wewe unafuata Biblia wewe?
Kabisa.
Hebu nataka nikuone leo, mpe huyu. Nataka nikuone. Yaani mimi leo nakufundisha tu, maswali hauna lakini elimu ya bure. 22:9 kitabu cha Ufunuo. Fanya haraka kijana.
Umepiga Pentagon.
Wewe ukifuata Biblia lazima ufanye sheria hizi. Fuata Biblia, lakini Mungu akikwambia jambo kwa kitabu fanya. Soma baba. Inasemaje?
22:9 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo Yohana. Soma.
Kwanza 8 inasema 9 anasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako.
Apiga 9. Angalia. Usifanye hivi. Mimi, hebu naomba hii box. Mimi leta hii box kijana. Fanya haraka kijana wewe.
Kijana kwa ngangari bwana.
Soma, soma, soma baba.
Anasema, naye akaniambia,
Ndio. Angalia, usifanye hivi.
usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Ndio. Fanya haraka. Na wale maneno kitabu hiki. Mpe maiki. Ukishika Biblia lazima ufanyeje?
Sujudu.
Usujudu. Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Chini.
Chini. Wanaofuata Biblia ni watu wa dini gani?
Islamu.
Na wewe haupo. Haupo. Mesha kuona haupo. Sasa anza leo kufuata Biblia kaka. Biblia isifanye iseme jambo wewe unakwenda opposite. Fanya vile Biblia inasema. Mungu akisema fanya hivi fanya. Umenielewa kaka?
Kabisa.
Waislamu wanafuata Biblia 100%. Mpaka mimi saa nyingine huwa najiuliza, kwani hichi kitabu ni chetu ama imekuwaje? Manake mmetuachia sisi yote yaliyoko ndani. Unaona? Unaona kaka?
Kabisa.
Ndio maana mimi nakuamri na kuamuru hivi ili upate usalama siku ya mwisho, kuwa Muislamu kaka. Na kuwa Muislamu sio uzito wa kubeba masufuria ama kilo 50 za unga sima na sijui ni ni maneno tu mawili, unakuwa Muislamu kama Yesu, unakwenda msikitini. Umenifahamu eh?
Kabisa.
Je, wasemaje wewe Muislamu leo?
Mimi nitabaki kuwa Mkristo lakini nitafuata Biblia.
Utafuata Biblia? Hebu mpe huyo, nitajua kama utaifuata. Mwalimu 7:24 Mathayo.
Ndio. 7.
Nitajua tu kama utaifuata, nitajua.
Hiyo ni
Kama utaijua. Hebu Waislamu mkono juu kwanza. Nataka niwaone Waislamu. Kama ni Muislamu inusha mkono. Kama sio Muislamu usiinue bana. Unaona bana, Wakristo walio katika mkutano wa leo, kama unampenda Mungu na unampenda Yesu ndiye mwokozi wa maisha yako, inuka, inua mkono. Raise up your hand.
wa kwanza huyo hapo.
Huyu wa kwanza. Mwingine yuko wapi? Oh, wako wengi.
Mwingine yule mwingine huko barabarani.
Naona wako wengi. Yule anayesema kuna watu wengine hawana dini. Anasema mimi siko kwa Uislamu, siko kwa Ukristo, sitaki, niko hapa kwa baina baina. Yani huku hayuko, huku hayuko. Amekula nini? Amekula huu. Mwalimu nimekupatia haya.
Ndio.
Soma.
Inasema 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu,
Ndio. Ndio. Yesu anasema kila anayesikia maneno yangu,
inaendelea ikisema, na kuyafanya
ndiyo akayafanya maneno yake,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpatie. Ukifuata maneno ya Yesu aliyosema, ukiyasikia na ukiyafuata, utakuwa na nini kaka?
Akili.
Akili yako iko sawa sawa wewe?
Kabisa.
Haya, mpatie aendelee. Mimi nakupatia shule ya bure, hamna cha kulipa hata shilingi. Soma mwalimu.
Inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Ndiyo. Akatae aseme hapana, mimi mpaka nikafikirie mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, kumbe hayupo.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kaka, katika hao watu wawili uko wapi wewe? Katika hao watu wawili uko wapi? Pamekushinda hapo. Hilo swali gumu. Ni gumu kwa sababu wewe mwenyewe unajijua. Utaliona gumu kwa sababu wewe mwenyewe unajitambua. Na nifahamu bwana?
Kabisa.
Sasa ndugu yangu mimi nakunasihi, ila tu sikulazimishi. Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Mpe huyo usikie. 2256 Qur'ani. Kama kuna mtu ana swali hapa, tumlazimishi mtu kuwa Muislamu. Tunakupatia elimu ya bure. Kama kuna Mkristo ana swali, raise up your hand. If you are Christian and you have a question, just raise up your hand. Yuko Mkristo ana swali? Hakuna. Haya, soma baba.
9:14 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hebu mpe. Mungu anasema usimlazimishe mtu kuingia katika nini?
Dini.
Katika dini. Lakini wewe sasa kuwa Muislamu ni lazima. Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hajawahi kuingia kanisani, hajawahi kuvaa suti na tai. Alafu kuna kitu kingine Yesu alifundisha, wakati nyinyi mnakwenda kumzika mtu, mnamvisha koti, tai, vesti, chupi, line ya yu Safaricom, simu, bamba bamba, kama alikuwa mchezaji wa mpira na mpira juu yake na jazi na kila hizo zote zinakwenda wapi kaka? Mnamvisha vitu vya ajabu kabisa. Mungu alisema hivyo kaka? Mungu hajasema hivyo. Mungu alisema kama mnamsafirisha mtu, tena Yesu ndiye alifundisha kabisa, kama mnamsafirisha mtu msimzike na koti na tai.
Wapi kukasema hivyo?
Mpe huyo. 7:11 Ufunuo 9:14 mende mende. Soma baba.
7:11 Ufunuo.
Usiniangalie kichwa. Ndio.
7:11 Ufunuo inasema haya, inasema na malaika wote walikuwa
Naam.
Ngoja kidogo. Inasema
7:14 Yohana. Luka, twende Luka, twende Luka.
7:14, kitabu ni cha Luka.
Ndiyo.
Inasema 7:14.
Ehe. Ehe.
7:14 inasema akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, wakasema, akasema, kijana, nakwambia inuka.
Naam. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kijana. Ndiyo.
Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema.
Ehe. Maliza. Sio hiyo. 11:40. 11:40 Yohana.
11:40, kitabu ni cha Yohana.
Fanya haraka kijana.
11:40 inasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
11:40. Ndio hiyo nilikuwa naitafuta Yohana. Ndiyo. Ndiyo.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndiyo.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kuwa wewe unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaosimama hapa, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ehe. Ehe. Nakushukuru kwa kuwa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiwe. Maliza.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo huko nje.
Akalia kwa sauti. Lazaro. Ndiyo.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Hebu mpatie. Kwa hiyo hapa tunafundisha na Biblia. Wakati mtu anapozikwa anazikwa na nguo gani?
Anafungwa tu na nguo moja.
Nguo moja. Inaitwaje hiyo nguo?
Sanda.
Waislamu wanazikana na nguo gani?
Mimi sijui.
Wanazikana na sanda. Uliza hata mtoto mdogo, mtu anapozikwa anazikwa na nguo gani? Atakwambia sanda. Hakuna haya, hata kama ni tajiri. Siku moja kafa kiongozi mmoja mkubwa sana Uganda. Alikufa mfalme wa Saudi. Kuna mfalme fulani wa Saudi alipokufa, Museveni rais wa Uganda akazungumza akasema, mimi nashangaa sana. Nashangaa sana na ulimwengu wa sasa. Kwa nini? Kwa sababu alikufa kiongozi mkubwa wa Saudi, lakini cha ajabu hawa Waislamu walishindwa kumzika na nguo za ufahari, wanakwenda kumzika na nguo za udhalili, ati sanda ya shilingi 250 300 ndiye anakwenda kuzikwa na. Ndugu yangu, hakuna mtu anakwenda na koti na tai kwa Mungu. Ulivyokuja unakwenda hivyo hivyo. Kaka, mimi nakusihi ndugu yangu, siku mimi nitaondoka na wewe utaondoka, tusije tukafika kwa Mungu ndugu yangu tukakosa hakuna kitu.
Naam.
Silimu uokoe nafsi yako. Mimi nakwambia, hebu wanampenda huyu kaka, wanaompenda huyu kaka mkono juu. Mimi wa kwanza. Unaona hao wote wanakupenda wewe, hao wote wanakupenda. Silimu uokoe nafsi yako. Silimu uokoe nafsi yako kaka. Sije kaenda kwa Mungu ndugu yangu kaambiwa umekosa. Waenda kwa Mungu hawezi kukuhurumia ndugu yangu. Hawezi akakuhurumia. Je, uko tayari kusilimu? Chukua maiki. Kusilimu maneno mawili tu, uende msikitini kwa Yesu. Uko tayari? Ni kusema
Kwani kuwa Mkristo ndio kuwa na Mungu ama kuwa Muislamu?
ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa Muislamu uko na Mungu 100%.
Na ukiwa Mkristo,
Ukiwa Mkristo mpatie huyo. Tuulize Biblia.
ngoja, tuko wawili. Ukiwa Mkristo na wewe ngoja.
Hakuna kitu.
Ukiwa Mkristo na wewe unafuata Biblia mzuri, shida iko wapi?
Ukiwa hakuna Mkristo anayefuata Biblia nzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa mfano mimi natoa aya moja tu nilikuonyesha. Mungu anasema ukifuata Biblia lazima usujudu.
Sujudu.
Wakristo duniani hawasujudu. Yuko anayesujudu?
Hapo
Hakuna. Unanielewa vizuri?
kabisa.
Kitu kingine Biblia inafundisha ya kwamba ikiwa wewe unataka kufuata Biblia ni ufuate Yesu vile alivyofundisha. Hakuna andiko hata moja Yesu alikwenda kanisani, kweli ama ni urongo?
Kweli.
Hajawahi kwenda kanisani. Wewe unakwenda kwa Mkristo si lazima aende kanisani? Ukiona Mkristo anakwenda msikitini ashasilimu huyo. Hakuna Mkristo anakwenda msikitini na ni Mkristo. Hakuna. Kwa sababu Kristo ni jina ya Yesu. Yesu anaitwa Yesu Kristo, sawa?
Majina mangapi? Mawili. Kwa hiyo mimi nikiitwa, mfano mimi naitwa Abu, alafu dini yangu iwe Abu, inawezekana? Haiwezekani. Lazima niwe na dini, si ni kweli? Yesu alikuwa anaitwa Kristo, na huyo Yesu Kristo ndio maana akaenda msikitini kusali. Jina yake ni Kristo, anasali msikitini. Yeye ni Muislamu kaka. Hakuna Mkristo mimi natoa ofa, kama kuna Mkristo anamfuata Yesu na kupatia tenga. Tenga na kupatia mimi. Kama kuna Mkristo anayemfuata Yesu mkono juu. Tenga mimi nakupa. Yuko. Njoo. Njoo, wewe unamfuata. Mimi nakupa tenga, tenga nakupa. Shilingi 1000. Hebu naomba, hakuna kiti. Kichoe, peleka kiti pale kidogo.
Yaani elfu imemtoa mbio.
Kaka.
Kumekauka kweli.
Habari gani kwanza?
Aje wanawaka.
We shekhe ngoja bwana. Habari gani bwana?
Nzuri.
Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Joshua.
Joshua, Mkristo. Unampenda Yesu?
Sana.
Oh, wewe utapata tenga. Hebu mpelekee pale apate tenga ya bure huyu. Peleka pale tenga ya bure hii. Wewe unafanya mchezo na tenga maisha haya na Krismasi ndio hii. Habari ndio hiyo. Hebu mpe huyu kidogo. Kaka, kuna tenga ya bure hapo. Mimi nakupa tenga. Walai nakwambia. Nakupa tenga. Andiko gani Yesu alifundisha wewe unafuata kwanza?
Ukule cha haki.
Ukule cha haki. Kwani Waislamu wanakula cha haramu?
Wanaiba alafu anaenda msikitini kuswali.
Wapi andiko? Toa. Unifanye Mkristo leo. Waislamu wanaiba ndio wanakwenda msikitini kusali. Hii ni mpya. Lete andiko. Lete andiko. Mimi nakupatia tenga. Nakupatia tenga ya bure. Andiko Waislamu wanaiba ndio wanakwenda kusali. Mwenye Mungu aliwafundisha. Ibeni ndio msali. Nakupatia tenga mimi. Andiko iko.
Nikuulize swali.
Lete.
Namwongezea mwalimu.
Unaona sasa unaongezewa na 500 juu. Tenga na 500, zingine zinakuja.
Hata mimi niko na pesa.
Oh, Alafu mwalimu mwingine anaongezea kwake. Haya basi, tosha.
Niko na zaidi yake.
Kaka, uliza swali yako.
Nikuulize swali.
Uliza.
Ni wapi umeambiwa katika hicho kitabu uibe alafu uende ukafunge Ramadhani ndio usamewe?
Oh, ufunge Ramadhani. Hebu msikize Mungu. Hayo maneno yako unayozungumza Mungu anayajua. Mungu anayajua hayo maneno yako. 40 40 Qur'ani. Wewe vipi? Unauliza maembe kibanda, ati kibandani kunapatikana maembe?
Ngoja, mlikuwa mnasoma Biblia, mlikuwa mnasoma Qur'an.
Kwani Waislamu wanafuata Biblia?
Soma.
Soma. Unaona habari hiyo? Shika shehe. Huyu hana chake, huyu amekosa tenga na 500. Amezikosa. Mimi nakwambia. Amekosa.
40 40 Qur'an.
Soma baba.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Maliza, fanya haraka kijana.
Afanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Hebu mpe. Mungu anasema yeyote atakayefanya ubaya atalipwa na nini?
Unasoma wapi wewe?
Hebu msomee, nimekuambia muonyeshe.
Hii hapa, hii hapa, hii.
Muonyeshe.
Inasema afanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio. Yoyote atakayefanya ubaya hatalipwa Hebu mpatie, ukifanya ubaya utalipwa nini?
Uovu wako.
Kwa hiyo Muislamu akiiba atalipwa kuiba kwake, sawa? Na Mkristo akizini pia vile vile atalipwa, sawa? Ngoma draw. Wewe vipi? Maliza.
Inaendelea kusema na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke.
Na anayefanya wema angalia, yoyote atakayefanya mazuri akiwa mwanamume au mwanamke. Maliza. Naye nani? Nani?
Naye ni Muislamu,
Nani? Naye huyo ni Muislamu. Endelea.
basi
Angalia, Mungu amepiga stamp kubwa kubwa, anasema ukifanya mazuri lazima uwe Muislamu. Ukifanya mazuri lazima uwe Muislamu. Twende baba.
Basi hao wataingia peponi, waruzukiwa humo bila hisabu.
Hebu mpe maiki kaka.
Yes.
Mungu anasema watakaofanya mazuri mwanamume au mwanamke, naye ni dini gani?
Uislamu.
Atakwenda wapi?
Peponi.
Paradiso, si ni kweli? Kwa hiyo Waislamu watakaofanya mazuri ya kumridhisha Mungu wanakwenda wapi? Sema wanakwenda wapi?
Sasa ukifanya mazuri Mungu anakulipa hapa hapa. Fanya mazuri Mungu atakulipa hapa hapa. Wewe sasa Mungu atakupa hapa hapa, atakupatia pesa, utanunua gari, utajenga nyumba ghorofa 20, utanunua ndege, lakini ukifa hakuna kitu.
Hapo umetudanganya.
Mimi nimekudanganya? Nimekudanganya na wapi?
Umeniambiaje? Nikiwa Mkristo nikifanya wema sahihi.
Ukifanya wema zaidi, ukifanya wema zaidi ni sharti ufate Yesu sasa. Ukifanya wema Mungu anakulipa hapa hapa. Wewe hujanielewa. Yaani wewe ukifanya mazuri sasa, ukisaidia mayatima, ukienda sijui ukiwapata wajane ukiwasaidia, sijui ukienda hospitali ukilipa bili za watu wote hospitali, Mungu atakulipa hapa hapa. Maanake atakufanyia mpango, utaingia kwa kanjo, utakuwa polisi, utakuwa gavana, yaani utakuwa na mapesa kibao. Lakini kwa Mungu hamna kitu. Umeelewa? Kwa Mungu hakuna kitu. Mungu anasema atakayefanya mazuri akiwa mwanamume au mwanamke, sharti naye ni Muislamu, anakwenda paradiso, uzima wa milele. Umenielewa?
Kabisa.
Kitaka paradiso uzima wa milele kwa Muislamu. Yesu alikuwa, hakuna Yesu Mkristo, hakuna. Kama yupo toa. Mimi natoa tenga. Kama kuna Mkristo anasema Yesu alikuwa Mkristo, nafasi lete, lete.
Niulize swali. Niko na swali. Tofauti ya msikiti na kanisa ni nini?
Tofauti ndio hii, mpe huyo mwalimu. Tofauti, nianze kwa Biblia, hebu mpatie, nikuonyeshe kwa Qur'ani ama kwa Biblia? Nikuonyeshe kwa Biblia ama kwa Qur'ani?
Mahali popote.
Mpe huyo sasa 21:12 Mathayo. Mahali popote eh? Popote, popote.
Haya.
Nakuonyesha kwa Biblia mimi.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Na ndio. Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndio. Ndio. Mpatie. Yesu anasema nyumba ya sala haitakikani viti na nini?
Na meza
Kwa sababu ni nyumba ya sala.
za sala.
Yako iko na viti.
Ziko.
Kwa hiyo ni nyumba mmeifanya nyumba la nini?
Na biashara kivipi na ni viti za kukalia?
Yesu anasema ametoa mama, yani Yesu ametoa, nyinyi mmeregesha. Yesu ametoa, nyinyi mmeregesha. Hebu mpatie huyo mwalimu.
Naam.
Msikitini sasa. Msikitini. Kuko vipi? 48:29 Qur'ani. Fanya haraka.
48.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu juzi tulikuwa madogo. Subiri kwanza. Juzi tulikuwa madogo. Tukafanya mkutano alhamdulillah. Sasa leo tumeanzia hapa. Tutaendelea hapa kwa muda mchache. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Waislamu, kazi hii, anayesema kazi hii mbaya, Muislamu anayesema hii kazi mbaya, mkono juu. Nataka kuwaona. Oh, anayesema hii kazi nzuri, mkono juu Waislamu. Mashaallah. Ehe, vidume Mwenyezi Mungu awapeleke peponi. Semeni inshallah. Semeni amin. Allah tupeleke peponi. Semeni amin. Pepo ni Waislamu bana. Wafikiria mchezo eh. Pepo ni yetu Waislamu. Sasa Waislamu inshallah, leo tunataka tuwasapoti walimu siku ya leo na sadaka. Sadaka zenu Waislamu tunataka tuwasapoti walimu. Angalau wasikose maji ya kunywa, angalau wako na kigari chao kile pale. Mashehe wako na kigari chao kile pale, angalau tuweke petroli pale, tukitaka kwenda sehemu tunakwenda, tunafanya nusra, tunarudi tena. Waislamu inshallah, kama unampenda Allah, toa katika zile Mwenyezi Mungu alizokupa. Kama unaona wewe unafilisika, usimpe Mungu. Kama subiri kwanza wewe. Kama unaona wewe unafilisika, utakuwa maskini ukitoa kwa ajili ya Mungu. Allah anasema mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ati habba. Wewe ukiona unatoa kwa ajili ya Mungu na kuwa maskini, usitoe. Na waombeni Waislamu 15 tu watoe 200 inshallah. Anayesema mimi inshallah 200 yangu ndio hii. Mwenyezi unamkopesha Mungu, unamkopesha Mungu. Sio ati unatoa haitoandikwa. Kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Malaika wanaandika. Tena Allah anasema hii ni biashara yake kabisa. Wewe unamkopesha Mungu, utakwenda kuiona. Nani wa kwanza Muislamu?
Anayesema mimi inshallah, letee shehe wangu, niletee. Mungu akufungulie kila la kheri.
Yule kule juu.
Semeni amin.